Tunamshukuru Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi katika saumu hii na katika kumtafuta Bwana juu ya uregesho ambao uregesho huu ulikuwa ni katika ulimwengu wa roho na hata kwa ulimwengu wa asili. Tumeona Mungu wetu umbali ambaye ametupeleka na uregesho ambao ameendelea kufanya, na hata watu wengine tuliopotelea na miaka mingi nimewaona tukitafutana. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, ameleta bubujiko na furaha katika haya maombi. Leo ni siku ya 31. Basi naona mkondo wetu wa maombi katika kudai uregesho umebadilika, na umebadilika kwa njia hii. Tunaona Daudi akishangaa, manake kama wewe ni mtu ambaye umefuatia Biblia, Daudi alimwona Uria, mke wa Uria akioga. Na alipomwona akioga akapendezwa naye, akataka kulala naye. Na hiyo siku aliyotaka kulala naye ikawa Uria naye amerudi kutoka kwa vita. Akamwambia, wewe enda ulale na mke wako, manake alikuwa anataka kuficha ile dhambi. Akamwambia, na wewe shida yako nini? Kwani wewe ni wazimu? Wenzangu waende vitani na mimi niende kusherehekea na mke wangu? Hapana, mimi naenda. Alipoona anakaza kwenda na amelala naye, akatumana awekwe mbele na akalengwa na wale maskari wenyewe. Kwa hivyo Uria akawa amekufa, akazikwa na hiyo ikasaulika. Kwa hivyo mpango wake ulikuwa ni kwamba apate ule mke wa Uria. Alipompata wakapata mimba na akazaa na wakawa na furaha sana, lakini yeye alikuwa anajua kile alifanya. Kwa hivyo ndani ya moyo wake alikuwa akijua mauaji yale yaliua Uria ili apate mke wake, ndani ya moyo wake. Lakini waziwazi haikujulikana. Kwa hivyo siku moja mtoto alikuwa mgonjwa, na mtoto akawa mgonjwa mno, akaamua kwenda mbele za Bwana kama siku zote. Kwa hivyo alipokuwa pale akapata ripoti mtoto amekufa, na ilikuwa ni siku ya tatu. Akaambia wafanyikazi, nileteni chakula nile. Akauliza, mbona bwana wakula? Kama mtoto amekufa basi nashughulikia nini? Alijibu tu kwa urahisi. Lakini ndani kwa moyo wake alijua yale mapenzi alifanya na mke wa Uria, vile alikuwa amepata tamaa na mke wa Uria, akamuua Uria ili apate mke wake. Na hivyo imebadilisha mkondo wetu wa maombi, yaani ya kwamba sasa mpaka tutubu kwa undani. Wewe unajua kuingia kwako, unajua kutoka kwako, unajua mahali ulianzia safari yako ya wokovu. Kwa hiyo tutasoma Isaia Zaburi 51. Nitaenda polepole ili tukapate ufahamu. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi. Unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho wako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, huta udharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzitenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki, na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Unaona hali yake ya kunyenyekea. Hata akasema, Mungu, kama wewe ungetaka dhabihu, leo watu wanaitanga madhabahu, ningekutolea. Kama ungetaka sadaka, ningekutolea. Lakini kile Mungu alikuwa anatafuta ni roho iliyopondeka. Manake katika moyo wake alikuwa anajua kutoka kwake na kuingia kwake. Kwa hivyo hapa alikuwa anatubu hata mpaka kwa damu iliyomwagika bila hatia. So tuingie ndani ya kilindi cha mioyo yetu tukaombe Bwana huruma ili akaweze kutuponya. Na huruma hizo ni maisha ya mtu binafsi. Wewe ndio unajua kuingia kwako na kutoka kwako. Najua hakuna mtoto ambaye ako kwa haya maombi. Kila mtu anajua kuingia kwake na kutoka kwake. Hii Zaburi 51 isome tena, urudie. Na wakati utakapoendelea kufanya hivyo utaelewa basi ni kwamba maombi ya Daudi yote yalizuiliwa na ule uovu ambaye ilikuwa ni siri yake, uovu mkubwa wa kuua, na ikawa ni siri. Lakini huku wakati mtoto amekufa, hata hakwenda kutubu, alikuwa ameenda kuomba Mungu aponye mtoto. Kwa hivyo ni kweli ungetaka biashara yako ipone, ni kweli ungetaka watoto wako wapone, ni kweli ungetaka ndoa yako ipone, ni kweli unataka uregesho, lakini hiyo siri, enda mbele za Bwana siku ya leo ikiwa 31, ukitubu na ukimwambia Mungu, ni wewe peke yako utakayenihurumia.
Kwa hivyo tutaomba maombi hayo kwa Zaburi hii ya 51 mpaka siku ya 35, na Mungu atubariki. Amen.